Pole sana kwa yote kwanza. Ishakuwa tatizo. Sasa sikia. Najua huko sawa. Mimi nikuombe kitu. Kwanza punguza pressure. Punguza pressure. Mimi naomba kesho tutajua nini cha kufanya.
Niliyofanya yote bule, yale niliyofanya kumbe yote bule, yale nilofanya kumbe yote bule, yeah. Maisha magumu yalonivuta nije mjini, labda nita
Ndio ilivyokuwa.
Ndio ipo hivyo shoga yangu. Yaani Ino amebadilika, sio Ino wa zamani ulikuwa unamzania yule. Saizi Ino amebadilika. Akimwachia hela mke wake shilingi 2000, akinunua samaki, we samaki umpata wakati mimi nikuachia shilingi 2000. Mara mafuta umepata wapi? Mara nyanya. Akisema abane yule mke wake anunue vyupi, mara vyupi vyako mimi navijua vyote. Vyupi mimi sijawahi kuviona, vyupi vya mkununulia nani? Yaani zaidi ya kumtesa mke wake. Nikipika mimi chakula nikisema nimsaidie yule mwanamke, Ino hataki, anakasirika. Maneno yanamtoka Ino. Na hapo ninapokuambia shoga yangu ameenda mpaka kwa mganga Ino. Nataka kumwoa yule mtoto. Toka nilivyopata taarifa zake kuhusu ameenda kwa mganga, nilimchamba Ino, nilimsasambulana hapa. Huo Ino sijamuona machoni na hajaniaga anaingilia wapi.
Kwa maana hajalala hapa.
Na hajarudi mpaka leo siku ya ngapi? Na hapa mtaani kila mtu anajua kusema Ino ni mshirikina.
Yaani kiukweli tu umenichosha ndugu yangu. Yaani nimechoka kwa haya maneno. Basi kwa sababu mimi nilikuja tu kumuona hapa Ino mara moja, kuna kazi nataka nimpatie pale nyumbani. Ila kama hayupo, basi ndugu yangu. Na kuhusu mke wake vipi? Atakuwa ameelekea wapi?
Mke wake jinsi alivyoaga anasema anaenda kwao. Ila kwenye kazi shoga yangu kwa Ino, wewe naye sana makini. Ino jinsi ninavyoishi naye mimi tabia zake nazijua. Mwisho wa siku akaja kuchukua hela kwako wewe, akaingia mtini usimuone kazini. Ino amebadilika, Ino mimi namjua ndo naye kaa naye mimi hapa. Mwisho wa siku atakuja kuchukua hela kwako wewe, huyu ataingia mtini.
Asante ndugu yangu. Yaani kwa kweli tu hapa umenichosha, nimechoka. Sina hata la kusema.
Yaani shoga, Ino amebadilika vibaya sana. So Ino ulikuwa unamjua wa zamani yule sio. Ino saizi amebadilika sana.
Haya ndugu yangu, mimi niliajia hayo tu. Tutakutana wakati mwingine.
Sawa, karibu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Unipune kama mapenzi maujanja, baby ruksa unichune utakavyo, kwa uzuri wako mama, mwingine sijaona, umenichanganya sana, mwingine sijaona, kwa uzuri wako mama, mwingine sijaona, umenichanganya sana, mwingine sijaona, nabaki na rarama, sijamona kani nashindwa sema, sijamona ulivonikusanya mama, sijamona hadi nashindwa hema, sijamona nabaki na rarama, sijamona kani nashindwa sema, sijamona.
Shemu huyo.
Niambie shemeji.
Safi za siku.
Oh, mzima?
Mzima, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu, mbona adimu sana?
Ah, mimi nipo ndo adimu.
Eh,
Harakati tu za hapa na pale, si unajua tena.
sahihi najua ila naona nawili shemeji.
Ah, kidogo shemu, unajua.
Ah, maisha.
Haya bwana, vipi? Umeonana na Ino siku mbili?
Hapana, hilo sijaonana naye. Hata hivyo ndo na wakati ya kwenda kumcheki. Vipi, wewe umeonana naye?
Aisee, ndugu yako anapitia matatizo sana. Anapitia changamoto sana kwa kipindi hiki sasa hivi. Ino bwana akajichanganya, ameenda kwa waganga, akakosea masharti, kaambiwa uwe mtoto wake, sijui kagoma. Sasa matatizo ambayo anampitia utamhurumia.
No, Ino alivyokuwa rafiki yangu mimi. Alafu mbona sijui issue yoyote kuhusu Ino ya kwenda kwa waganga?
Mimi mwenyewe hata sifahamu. Kwa hiyo mimi nikajua kabisa labda, yani nikajua ni wewe.
Hapana.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Au unaweza ukawajua ambaye marafiki zake wengine ambao alienda nao kwa waganga.
Yaani sijui chochote shemu wangu. Hapo nilipo sijui, ila Ino kwa sasa Ino yupo kwangu, na hata hivyo matatizo anapitia kipindi chote hiki kigumu yupo kwangu. Kwa hata kama unataka kuja uje umuone nyumbani.
Hata hivyo nilikuwa na wakati ya kutaka kumcheki, kwenda kumcheki. Ila sasa sema hamna shida shemu. Ila sema Poa, ila sasa wewe unamsaidiaje shemeji hino?
Ukifika shemeji tutaongea vizuri zaidi. Unajua hapa tena barabarani. Uje tu nyumbani utamkuta pale nyumbani.
Sawa shemu, poleni.
Ah, bwana hamna shida. Karibu sana.
Asante shemu.
Ah.
Kwa uzuri wako mama, mwingine sijaona, umenichanganya sana, mwingine sijaona. Kwa uzuri wako mama, mwingine sijaona, umenichanganya sana.
Mshirikina huyo. Hey. Umekuja kumwangalia mshirikina mwenzako?
Mshirikina kivipi sasa?
Hivi nyinyi urafiki wenu mnapocheza mnafundishana mambo ya utajiri. Utajiri utawasaidia nini?
Mimi ndo kwanza unaniambia wewe. Mimi ndo sijui kwa sababu hilo jambo ndo unaniambia saizi wewe. Mimi sielewi kitu chochote.
Huyo Ino ametoka hapa. Kutoka kwake Ino ameenda kwa mganga kutaka kumuua mtoto wake. Wewe swala la kumuua mtoto mke wake amekataa. Natoka nimemsasambulana mimi hapa kumchamba hapa sijamuona leo mpaka siku ya 4 hii.
Ah, ujue nini sister? Mimi nilikotoka huko nimkutana na Asia muda nakuja hapa. Naye kaniambia itikadi hizo hizo. Lakini hata sielewi hata kitu kimoja.
Basi Asia kuyapata amepata na mimi alifika sio muda, yani mmepishana. Asia na yeye alikuwa alijui hata kinachoendelea. Kwa hiyo Ino kutoka ametoka kwa aibu mtaani, kila mtu anamzomea, sio mkubwa sio mtoto. Kwa hiyo ninachokuomba ninachokusihi, kaa na rafiki yako, msii. Mambo ya ushirikina ishapita na wakati.
Sawa, nitajitahidi kumshauri ila hii hata mimi niumiza. Ah. Sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa, ndio hivyo.
Nashukuru.
Ila hapo umefika lakini hujamkuta ameondoka.
Naomba tu nikuache sister, ngoja mimi.
Haya.
Naomba niondoke.
Haya, nashukuru.
Mume huyo. Niambie.
Safi, habari ya wewe?
Safi, umeshindaje?
Salama.
Ndio.
Ila nilienda kule kwa nakaa mwanzo.
Ah, kule bondeni.
Kule bondeni. Kaenda kule nikakutana na mpangaji mwenzie yule.
Ah, yule pale bondeni mpangaji mwenzangu yule.
Yule dada yule. Ah, yule dada anaongea jamani.
Chadomo.
Jamani anajua kuongea yule dada. Unajua anaongea? Yaani ni swali moja, lakini maelezo aliyonipa. Anachukua la hapa anaweka pale, la huku analiweka huku. Yaani ni anaongea. Unajua mpaka kanichosha. Kwa ndio hivyo bwana, nikaa nimepiga piga na story pale, kanielekeza mambo yaliyotokea pale na nini. Basi mimi nikaa nimeondoka zangu.
Nakwambia yule mdada ingekuwa kama mimi kumpiga ningeshampiga muda mrefu, lakini niliogopa kumpiga kwa sababu naweza nikampiga kazimia chini au nikaua nikakaa jela. Ndio maana kwamba kimya mpaka leo. Hata mara ya mwisho maneno aliyopenda kunipa yule ni maneno ya kikatili, na alikuwa Bennett na mke wangu.
Basi ndio hivyo, wewe achana naye. Ishatokea, haina sababu tena. Haya bwana. Sasa wakati narudi sasa nyumbani, sikutana naye yule rafiki yako pale.
Rafiki yangu? Nani Raspi?
Ah ah. Yule nani?
Ah. Ulikutana na Chando.
Chando. Nikakutana naye pale, nikamhadisia changamoto ambazo anazipitia sasa hivi.
Ah.
Ndio hivyo, nasikitika sana kama rafiki yako.
Da. Usingemsimulia.
Kwa nini sasa?
Najua yule atanicheka balaa.
Sasa unaogopa kucheka jamani, matatizo kama haya. Hivi siku zote rafiki wa kweli lazima kukosoe. Akikukosoa na wewe ndipo unapokuwa unajifunza. Sasa ukisema kwamba usimwambie haya, wewe nani atakaye kukurekebisha? Umeona? Kwa nimemwelekeza, kasikitika, ila amesema baadaye atakuja kukuona. Eh?
Sawa, nimekuelewa mke wangu.
Kwa hiyo baadaye atakuja kuona. Sasa mimi niko ndani, acha nikaandae kidogo, si unajua muda huu.
Mama hata.
Napika samaki mama.
Oya mwanangu da, unazingua.
Wewe acha tu rafiki yangu.
Da, pole sana. Hata hivyo nimkutana na shemu ambaye mwanamke wewe unamkataa, ambaye sasa ndo anakupambania kwenye shida. Wewe huoni kama unazingua?
Sikujua huyu mwanamke kama ananipenda kwa kiasi hiki na atanipambania maisha yangu kama hivi anavyonipambania. Sikutegemea kabisa ndugu yangu. Na mimi nilikuwa na mwanamke kama vile ambavyo wewe ulikuwa unaona. Lakini kumbe ni msaada kwangu na msaada mkubwa sana. Ndugu yangu, usilolijua sawa na usiku wa giza. Sikutegemea kama itakuwa haya leo unayoyaona. Na haya yote mimi namlaumu Laspi kwa kunipeleka kwa mganga kienyeji. Kosa kunipeleka kwa mganga kienyeji, haya yote yasingetokea. Yametokea baada ya kwenda mimi kwa mganga kienyeji. Kiukweli umaskini nilionao.
Da, kwa kweli umezingua. Ila fresh.
Haina noma ndugu yangu. Sasa mimi ngoja niende zangu kwanza hapo dukani nikachekicheki kwanza mambo fulani hivi. Mambo ya kutafuna tafuna asubuhi.
Sahihi.
Mambo ya menyu. Si unajua asubuhi.
Sahihi.
Ah, poa ndugu yangu.
Poa, hamna noma.
Ah, poa, nashukuru.
Yangu na mda bado napambana na nipate bado, ili maisha yaende onana, familia na isonge onana na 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 na, yote bule onana na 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 na, ona yote bule. Kijijini maisha yalikuwa magumu, ilibidi nitoke nifike kwa mjini yeah. Nikiamini labda kesho ni yangu mimi. Tamaa za maisha nilikwenda kwa muganga, ilipelekea nitoe kafara ya mwana, kafara ya mwana. Kazi zote nilizofanya bule, mambo yote niliyofanya bule, mwisho wa siku ni aibu na dharau.